Kama ilivyo kwa klabu bingwa barani Ulaya na klabu bingwa barani Afrika pia, kwa maana ya kule Ulaya wanaita UEFA Champions League, huko ndo klabu bingwa barani Afrika, maana yake ndio itakayochezwa na ndo ratiba kubwa ama ndo ligi kubwa ama ndo michuano mikubwa kufananisha na UEFA Champions League ambayo inachezwa kwa zile klabu bingwa kwenye mataifa tofauti tofauti, kama ambavyo itakwenda kuchezwa siku si nyingi, nadhani Novemba hapo mambo yatakwenda vizuri. Na hivyo kumekuwa na mchakato mbalimbali ya kutuma vibali tofauti tofauti, lakini moja ya vitu ambavyo sasa hivi pia vimetumwa ni vikosi, kwa maana ya vikosi vya timu zitakazoshiriki michuano hiyo. Simba Sports Club kwa Tanzania ndio club pekee ambayo itawakilisha taifa kunako michuano hiyo ya kimataifa, na wametuma vikosi ama wametuma kikosi chao cha wachezaji 25. Nataka kufahamu ni wachezaji gani wameweza kuachwa, kina nani pia wameweza kwenda, kwa maana ya kina nani ambao wamepelekwa kwenye, mama majina yao yamepelekwa kule CAF na yameshakwisha kupokelewa kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Majina ya wachezaji 25 wa wekundu Msimbazi Simba ambayo yametumwa CAF kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Hii ni ripoti inayotolewa kipindi hichi ambacho ndo mchakato mzima. Ikumbukwe hata juzi hapa wakati Simba anacheza na Tanzania Prison ndo akina Pascal Serge wao walikwenda kushughulikia na kwenda kupambania vibali vyao, kwa maana ya kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo yatakwenda. Lakini yote kwa yote nadhani kila kitu kitakuwa sawa, maana walienda kuangalia ili zile hati zao za kusafiria zilikuwa zimekwisha ama muda wake umeisha, na hivyo walikuwa na kazi ya ziada pia kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakarejea Dar es Salaam, lakini pia kujiandaa na wachezaji wao tayari wameshakwisha kurejea mada baada ya kuweza kukamilisha na mambo hayo. Wachezaji 25 ambao majina yao yamepelekwa CAF kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Magolikipa ni wako watatu. Wa kwanza ni Aishi Salum Manula Tanzania 1 ambaye ni golikipa namba 1 wa Simba, lakini golikipa namba 2 wa Simba ni Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Wote watatu wamepelekwa. Hii ni kwa tahadhari, maana yake katika eneo la goalkeeping ndio eneo pekee ambalo hata mwalimu hawezi kufanya diversion yoyote kwa kusema kwamba aingie mtu fulani golini, kwa hiyo lazima wawepo wote. Kwa hiyo eneo la magolikipa ni Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim, ndio majina yao yametumwa kule CAF kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika mwaka huu. Mabeki ni Shomari Kapombe, David Kameta, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Gadiel Michael, Ibrahim Ame ambaye ni ingizo jipya aliyesajiliwa pamoja na David Kameta, lakini pia Kennedy Juma Wilson, Joash Onyango mtu chuma ambaye pia naye ameingia kwenye majina hayo mara baada ya kuweza kusajiliwa katika usajili mpya, lakini Pascal Serge Wawa. Idadi ya mabeki ambayo imeweza kutumwa wako mabeki takribani 8, kwa maana ya Shomari Kapombe 1, David Kameta 2, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior 3, Gadiel Michael 4, Ibrahim Mohamed 5, namba 6 ni Kennedy Juma Onyango pamoja na Pascal Serge Wawa akiwa ni mabeki 8 wa Simba kwenye idadi ya wachezaji 25 wa Simba ambao majina hayo yametumwa kuelekea klabu bingwa barani Afrika. Lakini eneo la viungo wako wengi kweli kweli, kama unavyofahamu timu ya Simba ina mtaji mkubwa sana wa viungo. Wamepeleka majina ya Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga, Said Ndemla, Mzamiru Yassin, hao wote wakiwa ni viungo wa kabaji. Clatous Chama, Rally Bwalya, Francis Kahata, Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison na Hassan Dilunga. Majina yao yamepelekwa kunako klabu bingwa barani Afrika katika kuhakikisha kwamba ni miongoni mwa majina 25 ya wachezaji wao pia watakao kwenda kushiriki katika michezo hiyo, kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Ni majina ya wachezaji 10 ya viungo ama kiungo viungo wamepelekwa wachezaji takribani 10 katika eneo hilo. Tukao kama ni hesabu utaendelea kujumlisha kujua hao 25 wamepatikana patikanaje. Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga Vieira, Saidi bin Ndemla, Mzamiru Yassin Selembe, Clatous Chama, Triple C Mwamba Lusaka, Rally Bwalya, Magician Francis Nyambura Kahata, lakini Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Bernard Morrison BM3, Hassan Dilunga HD. Washambuliaji ni John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu na Miraja Thumani. Kwa hiyo utaona jina la mchezaji Charles Ilanfya halipo ama halijajumuishwa kwenye majina haya. Limepelekwa jina la Miraja Thumani Sheva ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wamekwenda katika safu ya ushambuliaji, wakienda washambuliaji wa 4 katika safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Utashuhudia na kuweza kuona Jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda. Idadi ya wachezaji 25 ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambayo yamepelekwa kwenye klabu bingwa barani Afrika kuweza kuona jinsi na namna ambavyo yatakuwa, kwa maana ya nini ambacho kitaenda kuchukua nafasi katika mustakabali mzima wa kuamua mambo ya kuendeje, mambo yaendaje kwa maandalizi tofauti tofauti, lakini pia kujua wachezaji gani watakaoshiriki. Kwa hiyo wachezaji 25 wamepelekwa majina yao katika klabu bingwa barani Afrika. Mara baada pia mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison, kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck mwenyewe anasema kwamba Sven amesema kwamba kikosi chake kimehamishia akili katika mchezo unaofuata wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting na kusahau matokeo yaliyotokea dhidi ya Tanzania Prison. Amesema katika mpira kuna matokeo matatu kila baada ya mechi ya ligi, maandalizi mengine huanza hapo hapo. Kocha Sven ameongeza kuwa kupoteza mchezo huo si sababu ya kuwakosa baadhi ya nyota, lakini kikosi hilo bali ni sehemu ya mpira na wamerejea Dar es Salaam kujiandaa na mechi inayofuata. Mpira una matokeo matatu, lazima moja kati ya hiyo pia litokee. Hii ni ligi, baada ya mechi moja unajiandaa na mechi nyingine. Siwezi kusema kama kuwakosa baadhi ya wachezaji kwenye mechi hiyo ndio sababu pia kupoteza mchezo, na nani ana uhakika kama wangekuwepo tusingefungwa? Huu ni mpira, tunajiandaa na mechi ijayo, amesema kocha. Mchezo unaofuata utakuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting utakopigwa Jumatatu katika uwanja wa Uhuru saa 10 za jioni. Ni moja kati ya pambano pia ambalo nadhani pia litasubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki kuweza kuona kocha atarekebisha katika maeneo gani tofauti tofauti. Baada ya mabingwa watetezi ya Tanzania timu ya Simba kutua salama pia wakitokea jijini Mbeya, maandalizi ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting mipango hadharani pia. Kwa mujibu wa ratiba, wachezaji watapewa mapumziko ya siku moja ambayo ni hii leo, na wataingia kambini rasmi kujiandaa dhidi ya Mafande Jumatatu kwa maana ya Oktoba 26 katika uwanja wa Uhuru. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck anasema kwa sasa elekeza nguvu katika mchezo ujao ili kuendelea kupigania kutetea taji hilo pia kwa kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kufanya marekebisho hayo yote kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novat kupitia hapa Dream Online TV, na nafasi kuu ya kuniachia maoni yako kuhusiana na jinsi na namna ambavyo umeona majina hayo, kwa maana majina ambayo yamepewa nafasi ama ambayo yametumwa kuelekea klabu bingwa barani Afrika, majina 25, aina ya wachezaji, nani ambao nadhani ameachwa na alikuwa muhimu kuweza kujumuishwa katika kikosi hicho. Unaweza pia ukaeleza moja kwa moja, kwa sababu nafahamu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kina wachezaji takriban 29 na wamepeleka wachezaji 25. Kwa hiyo kuna wachezaji takriban 4 ambao hawapo kwenye mjumuiko wa kikosi hicho, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi ndio hicho ambacho kocha ameamua kukichagua. Wale walioachwa ni wachezaji, na nimegundua mmoja tu kwa maana ya hao wengine wanaweza kunitajia moja kwa moja kupitia hapa kwenye maoni tofauti tofauti na kufahamu ni kipi ambacho kinafuata, kwa maana ya nani aliachwa ulidhani angekuwa ni muhimu zaidi kwenye mjumuisho huo. Wachezaji muhimu nadhani hao ndio ambao wameweza kuweza kupelekwa majina yao, na yote kwa yote nadhani mchanganuo mzima na kile ambacho kitaendelea kuchukua nafasi kitakuwa hadharani muda wowote.